Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa salli ala al-anbiya'i wal mursalin wa ibadillahi salihin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kukutana tena pamoja katika darsa letu hili. Leo tunataka kuzungumza habari ya udhu au kutawadha. Na hapa kama ambavyo tunapenda mara kwa mara kuelekezana, kukumbushana, kusahihishana hasa matamshi ya lugha ya Kiswahili. Na hii ni lugha adhim, lugha nzuri, lugha kubwa, lugha pana inayozungumzwa na watu wengi duniani katika mataifa yaliyokuweko Afrika na Waafrika waliokuwa nje ya nchi zinazozungumza Kiswahili. Tunaposema kutawadha, tunamaanisha kutawadha, hatusemi kutawaza. Kutawadha kunatokana na neno udhu. Udhu, kutawadha ndio darasa letu la leo, sio kutawaza. Kutawaza inaweza ikawa ina maana kadhaa, lakini leo makusudio yetu sisi tunataka kuzungumza habari ya udhu au kushika udhu au kutawadha. Sasa hapa manake nini? Hii ni ile ibada inayofanywa na kila Muislamu anapotaka kuyafanya mambo ambayo yanayotegemea udhu. Kutawadha ni ibada ambayo anayoifanya kila Muislamu, ibada ambayo inakupelekea kuingia katika ibada nyingine ambazo hizo bila ya kutawadha huwezi kuzifanya. Kwa mfano, kuswali hizi swala tano za wajib na nyinginezo za wajib na nyinginezo zisizokuwa za wajib bali za mustahaba au za sunna kama zinavyojulikana. Huwezi ukaswali bila ya kuwa na udhu. Huwezi ukafanya tawafu bila ya kuwa na udhu. Huwezi ukaswali swala nyingine ambazo ni zilizokuegama, zilizokuwa za wajib na nyingine za mustahab bila ya kuwa na udhu. Sasa udhu ni ibada ambayo inayokupelekea kuweza kufanya ibada nyingine, na kuna mambo mengine ambayo ni yenye kupendeza ya sunna ya mustahaba, huwezi kuyafanya bila ya kuwa na udhu, au inapendeza uwe na udhu. Unataka kusoma Qur'ani, basi uwe na udhu. Unataka ukae kikao cha kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu, uwe na udhu. Unataka kulala, uwe na udhu. Yale yanapendeza. Lakini tukizungumza habari ya wajib, ndio kama hiyo kuswali swalatul fajri au kuswali swalatul dhuhri au kuswali swalatul asri au kuswali swalatul maghribi au kuswali swalatul isha, lazima uwe na udhu. Sasa ndio hiyo kutawadha. Narudia tena, tunakusudia neno kutawadha na sio kutawaza. Haya, hilo la kutawaza lina mahala pengine pa kuzungumzwa, lakini leo tunazungumza habari ya udhu au kutawadha. Asili ya kutawadha katika dini ya Kiislamu au chanzo chake kinatokana na vyanzo viwili vya sheria. Viko vyanzo kadhaa vya sheria, yaani yale tunayoyafanya sisi, matendo ya ibada ni lazima yatokane na vyanzo. Sasa udhu kama ibada ina vyanzo, asili yake imetokea wapi? Asili kubwa imetoka katika Qur'an.
Wapi katika Qur'ani? Katika sura ya 5, sura inayojulikana kama sura Al-Maida, katika aya ya 6. Sasa sura ya 5 aya ya 6 ndiyo inayozungumza habari ya udhu. Na katika hii aya ya 6 pamezungumzwa aina tatu za twahara, aina tatu za kujitwahirisha, aina tatu za kujiweka katika hali ya usafi wa kiroho katika kuyafanya mambo ya ibada. Aya hii ya 6 imezungumza habari ya kutawadha, imezungumza habari ya kuoga na imezungumza habari ya kutayamam. Hizi ibada tatu zote zimezungumzwa katika aya ya 6 katika sura ya 5, sura ya Al-Maida. Sasa ndo asili ya udhu. Chanzo cha kwanza Qur'an. Chanzo cha pili ni sunna ya Mtume Muhammad Al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad ndiye aliyefundisha udhu kivitendo. Mtume Muhammad ndiye aliyewaonyesha Waislamu namna ya kutawadha. Mtume Muhammad kasema vile vile. Sasa kusema kwake kasema nini? Moja katika hadithi nyingi zinazofungamanishwa na udhu ni ile iliyokuwa mashuhuri anayosema alwudhuu silahu almu'min, alwudhuu silahu almu'min, udhu au kutawadha ni silaha ya kila mtu mu'min. Kutawadha ni silaha, silaha hii ya kila mu'min. Kwa maneno mengine, udhu unakuletea kinga. Kinga hii ni ya kila anayeamini. Udhu ni kinga ya kila mu'min. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yake haya yanaweza yakaelezwa kwamba hii ni katika sunna kauliya, sunna ya maneno aliyoitamka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini na Mtume vile vile sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewaonyesha Waislamu namna ya kutawadha, kawafundisha. Kwa hiyo panapatikana vile vile sunna fiilia, sunna ya kivitendo. Mtume sio tu kasema, bali kawaonyesha na Waislamu namna ya kutawadha. Kwa hiyo panapatikana sunna za aina mbili katika udhu au kutawadha. Kwa hiyo asili tunapozungumza inapatikana katika Qur'ani, kuelekezwa kwake kivitendo na maneno kunatokana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Natija ni nini? Hili ni jambo kubwa. Udhu au kutawadha ni jambo ambalo ni zito, ni jambo ambalo lisilofanyiwa mzaha, ni jambo ambalo halina shaka. Natija ni hiyo, halina shaka. Yani mtu hawezi, mwenye akili timamu, Muislamu mwenye kujua vyanzo vya sheria, akaja akautilia shaka udhu. La, kwa sababu gani? Umetokana na vyanzo viwili vikubwa vya sheria katika dini ya Kiislamu, navyo ni Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au kwa maneno mengine Qur'ani na Sunna. Sasa tukizungumza katika darsa letu la leo, tumekuta nukta ya kwanza, asili ya udhu ni wapi? Pili, faida. Tukitaja faida za udhu ni nyingi. Faida za udhu ndo kama hiyo katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema nini? Udhu ni kinga ya kila mtu mu'min. Udhu ni silaha ya kila mu'min. Hilo ni jambo kubwa la kwanza. Ukirudi katika ile ile aya ya kutawadha, aya 6 au aya ya udhu, aya 6 sura ya 5, sura Al-Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho mwisho kabisa katika aya hii anasema ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum waliyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hii habari ya tahara hizi tatu zilizotajwa katika aya, Mwenyezi Mungu hataki kuwafanyieni uzito nyie katika masala haya ya tahara, iwe ni kutawadha au kuoga au kutayamam, bali anataka kuwafanyieni wepesi.
na anataka kuwatwahirisheni, kuwafanya muwe wasafi. Sasa Mwenyezi Mungu kaamua pawepo na udhu, kaamua pawepo na kuoga, kaamua pawepo na kutayamam. Haya yote ni kututwahirisha sisi. Faida kututwahirisha sisi ili tuwe wasafi kiwiliwili na hali kadhalika tuwe wasafi kiroho. Ukitawadha vizuri udhu wako ukaushika sawasawa, utakusaidia kuwa msafi wewe katika viungo vyako ulivyoviosha au ulivyovipaka maji, lakini wakati huo huo udhu utakupelekea wewe kuwepo katika hali ya usafi wa kiroho ambao ndo muhimu zaidi kuliko usafi wa mwili. Na ukivipata vyote viwili, usafi wa mwili na usafi wa roho, basi hiyo ni nurun ala nur, ni nuru juu ya nuru. Utakuwa umeng'ara zaidi, umeng'ara mwili na hali kadhalika umeng'ara ile roho yako imeng'ara, kwa sababu si kila mtu msafi wa mwili ni msafi wa roho, bali ukiwa msafi wa roho unaweza ukawa msafi wa mwili. Na ukichagua viwili hivi, usafi wa mwili na usafi wa roho, basi usafi wa roho ni muhimu zaidi kuliko usafi wa mwili. Lakini katika udhu tunavipata vyote viwili, tunatakiwa tupate usafi wa mwili, hal kadhalika usafi wa roho. Kwa kuna faida kubwa unapotawadha sawasawa kama alivyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, udhu wako utakuletea utulivu wa roho. Siku hizi katika lugha ya Kiingereza tunasikia neno peace of mind. Utakuletea peace of mind, utulivu wa roho, utulivu wa akili, utulivu wa mawazo, utulivu wa fikra, udhu. Kwa hiyo tusichukulie mazoea tu kwamba sisi tunatawadha, bali twende daraja ya juu zaidi kwamba tunatawadha ili tupate faida zinazotokana na udhu. Kwa hiyo tuzingatie kila hatua katika udhu. Ama tukizungumza namna ya kutawadha, ambayo ni nukta yetu ya tatu katika darsa la leo, namna gani tunatawadha? Tujalie sisi hatujui udhu, hatujui namna ya kutawadha, na huenda ikawa darsa hili wanasikiliza wenye kujua na wasiojua, Waislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Sasa namna gani tunatawadha? Tunawarudisha watu katika asli ya udhu umetoka wapi. Pale ndipo tutapata majibu ya namna gani tunatawadha. Tumesema aya ya kutawadha iko katika sura Al-Maida, sura ya 5, ni aya ya 6. Sasa twende katika aya ya 6 tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Katika aya hii Allah mtukufu anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, idha qumtum ila salah, mnaposimama ili kwenda kuswali, faghsilu wujuhakum, basi osheni nyuso zenu, wa aidiakum ila almarafiq, na mikono yenu mpaka vifundoni, wamsahu biruusikum, na pakeni maji vichwa vyenu, wa arjulakum ila alka'bain, na miguu yenu hadi vifundoni. Halafu aya inaendelea kuzungumza habari ya kuoga, kisha inamalizia na tayamum. Sisi tunataka habari hii ya udhu hapa tu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Hapa ndipo tunapopataka. Enyi nyinyi mlioamini, mnaposimama kwenda kuswali basi tawadheni. Namna gani tunatawadha? Mwenyezi Mungu anasema osheni nyuso zenu na mikono yenu hadi vifundoni, na pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu hadi vifundoni. Sasa hapa Mwenyezi Mungu kashatuonyesha namna gani ya kutawadha. Tumesema darsa letu hili la leo tunataka kuzungumza pia ikhtilafu zilizokuwemo katika ufahamu wa aya hii katika masala ya kutawadha au kushika udhu. Sasa turudi katika mtiririko wa maneno na mpangilio wake kama anavyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu anasema sisi Waislamu tunapotaka kusimama kwenda kuswali au tunapotaka kuswali, basi ni lazima tuwe na udhu. Ya Allah, Mwenyezi Mungu, tunatawadha vipi? Anasema osheni nyuso zenu, kitu cha kwanza. Kwa hiyo kutawadha, ametaja mambo ya wajibu hapa. Technically au kitaalamu, tukitaka kuyatazama kwa ndani tunasema yalotajwa ya katika udhu katika aya hii ni mambo ya wajibu, hayajatajwa yale ya mustahabu wala ya kupendeza wala ya sunna. Kwa hiyo udhu wa wajib kautaja Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani. Cha wajibu ni nini? Kwanza vitendo. Baada ya kushika ile nia, umetia nia kwamba unatawadha, nia ni wajib, si lazima kuitamka. Ile wewe kuwa na fikra kwamba mimi natawadha na nimenuia kutawadha bila ya kusema imetosha. Ukisema ni vile vile vizuri, hakuna mushkili wowote. Sasa kitendo cha kwanza unatakiwa uoshe uso. Uso ni upi? Huu unaonekana mbele. Akija mtu akakutazama anasema uso wake yule, huu ndo unaotakiwa uoshwe. Sasa Mwenyezi Mungu anasema osheni nyuso zenu. Kitu cha pili anasema na mikono yenu hadi vifundoni. Yaani maana yake nini? Muoshe mikono yenu, mpaka wa mkono ni huu, mpaka wa mkono wa udhu. Kuna mkono una mipaka mingi. Huu wote ni mkono, kuanzia kwenye vidole mpaka mabegani, mabegani mpaka vidoleni, huu ni mkono. Mkono vile vile ni kuanzia kwenye ncha za vidole mpaka kwenye kiwiko, hapa kwenye wrist, hapa kwenye hili fundo, kuanzia hapa mpaka vidoleni, vidoleni mpaka hapa, huu ni mkono pia. Au tuseme kiganja cha mkono mpaka kiganjani, huu ni mkono. Na huu ni mkono ambao kwa lugha ya Qur'ani, anapoiba mwizi anatakiwa akatwe mkono, haukatwi wote, ikiwa zile sheria za Kiislamu ziko zimetimia na dola imewatazama watu wake, hawana tabu, hawana tabu ya kula, hawana tabu ya masala yoyote, lakini wakaiba, sasa pale ndo wanatiwa adabu. Lakini mtu aliyeiba kwa sababu ya chakula hana na dola haimtazami, hakatwi mkono. Haya ni masala mengine kwa siku nyingine. Sasa tunachosema tu mkono ni kuanzia vidoleni mpaka kifundoni au kifundoni mpaka vidoleni, huu ni mkono. Halafu mkono ni huu mpaka kwenye fundo hili hapo, hicho ndo kiwiko, kiwiko hapo, huu ni mkono. Na mkono vile vile mpaka kwenye bega. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotutaka sisi tuoshe mikono yetu, anasema msiuoshe mkono huu wote. Kipimo cha kuosha mkono na mpaka wake ni kuanzia hapo kwenye kiwiko mpaka ncha za vidole. Huu ndo mkono wa udhu. Sasa anasema osheni nyuso zenu na mikono yenu hadi vifundoni. Halafu anasema wamsahu biruusikum, kisha pakeni maji vichwa vyenu. Vichwa, Mwenyezi Mungu anasema pakeni maji. Kupaka maji ndiyo lugha iliyotumika katika aya ya udhu. Wamsahu, pakeni. Na kisha anasema wa arjulakum ila alka'bain, na miguu yenu hadi vifundoni. Sasa ndo hapa ikaja ikhtilafu. Udhu wa Qur'ani kwa mujibu wa maneno yaliyokuwa yametajwa ndani ya aya ya 6 sura ya 5 yako wazi, maneno ya aina mbili katika viungo vinavyohusika katika udhu. Mwenyezi Mungu anasema faghsilu, alafu anatumia wamsahu. Kwa hiyo lugha iliyotumika faghsilu, osheni, wamsahu, pakeni. Kinachotakiwa kuoshwa ni nini? Ni uso na mikono miwili. Je, kichwa kinatakiwa kipakwe maji na miguu pia ipakwe maji. Ndio lugha ya Qur'an. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, osheni nyuso zenu na mikono yenu hadi vifundoni. Sasa na mikono yenu, yaani manake osheni nyuso zenu na osheni mikono yenu hadi vifundoni. Ndio hii wau Ikawa ni wau ya kuunganisha. Kile kilichopatikana katika uso ndicho kinachotakiwa kipatikane katika mikono. Hii wau, wau al-atfi, ni wau ya kuunganisha inayounganisha hukumu ya kinachofanyika kwenye uso kifanyike katika mikono. Sasa nini tulifanya kwenye uso? Tuliosha. Kwa hiyo mikono tunatakiwa tufanyeje? Tuoshe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, osheni nyuso zenu na mikono yenu. Yani manake nini? Na muoshe mikono yenu mpaka vifundoni au hadi vifundoni. Kichwa wamsahu. Mwenyezi Mungu kaeka wazi kabisa wamsahu, hakusema waghsilu. Wamsahu, na pakeni maji vichwa vyenu. Wa arjulakum ila alka'bain, na miguu yenu hadi vifundoni. Nini tulichokifanya katika kichwa? Tumekipaka maji. Miguu inatakiwa ifanyweje? Kutokana na hii wau ya kuunganisha vile vile vitu viwili. Hii wau inaunganisha, manake hukumu iliyopatikana katika mikono, katika kichwa, hukumu hiyo hiyo inatakiwa ipatikane katika miguu. Hukumu ya yale yaliyofanyika katika kichwa ni kukipaka maji. Kwa hiyo miguu hali kadhalika inatakiwa vile vile ipakwe maji. Huo ndio udhu wa wajibu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Narudia tena, maneno yaliyotumika ni waghsilu na famsahu, au waghsilu wamsahu, osheni na pakeni. Kwa hiyo tumeosha uso na tukaosha mikono, tukapaka maji kichwa na tukapaka maji miguu. Ndio maneno yaliyotumika hapo, na maneno haya ndiyo kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walivyopokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale maswahaba wa Ahlul Bait na Ahlul Bait walotokana na kizazi cha Mtume wamepokelewa wakisema kwamba udhu alwudhuu ghaslatani wa mashatani. Alwudhuu, udhu au kutawadha au kushika udhu, ghaslatani ni kuosha viungo vya namna mbili, wa mashatani na kupakaa maji viungo vya aina mbili. Ghaslatani vinapakwa, vinaoshwa viungo vya aina mbili, yani unaosha uso na unaosha mikono. Ghaslatani. Wa mashatani, na unapaka viungo vya aina mbili, unapaka maji kichwa na kisha unapaka maji miguu. Ndio Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walivyotufahamisha. Na hii habari hii inatiliwa nguvu na mkazo ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyosema, inni tarikun fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada au lan tadillu kitab Allah wa itrati ahla baiti, au kama ilivyopokewa Mtume anasema, nawaachieni vitu viwili vizito vyenye thamani, hivi viwili mkishikamana navyo hamtapotea kamwe. Cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na cha pili kizazi changu. Sasa Mtume katika hii hadithi ambayo ni mutawatir, iliyopokelewa haina shaka, Waislamu wote wamepokea hadithi hii, Mtume ametuachia vitu hivyo viwili. Sasa katika hivi viwili Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Ahlul Bait wanatuambia udhu ni ghaslatani wa mashatani, wanatufasiria aya ya udhu kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza. Sasa leo tukitazama ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaukuta huko katika makundi mawili kwenye swala la kutawadha. Kundi moja linasema sisi tunapotawadha tunaosha uso, halafu tunaosha mikono, halafu kisha tunapaka kichwa maji, halafu tunaosha miguu. Kundi la pili linasema la, sisi tunapotawadha tunaosha uso, kisha tunaosha mikono, kisha tunapaka maji kichwa, na kisha tunapaka maji miguu. Kundi la pili tunaliuliza, nyie hukumu hii mmetoa wapi? Wanasema tumetoa kwenye Qur'ani. Aya gani? Aya ya 6. Sura gani? Sura Al-Maida, sura ya 5 aya ya 6. Sasa ndo hayo maneno tuliyozungumza hapa, tukayaelezea kwamba udhu huu ni wa Mtume na Ahlul Bait alayhimus salam na baadhi ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Udhu wa namna ya pili ni udhu ambao unaotokana na ufahamu, kwamba wao wanasema sisi tukitazama hii aya tunaona kwamba maneno anasema naam, osheni nyuso zenu mnaposimama, enyi mlioamini, mnaposimama ili kwenda kuswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni. Sasa wanaosha uso, wanaosha na mikono, halafu kichwa wanapaka maji kichwa na miguu wanaosha. Sasa tunauliza nyinyi, kwa nini mnaosha miguu? Kwa nini msipake miguu? Na kupaka miguu ndo lugha ya Qur'ani iliyopatikana katika aya hii ya 6 ya sura Al-Maida. Wao wanasema sisi tunapoosha miguu tunaosha miguu kwa sababu hii wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, hii wa arjulakum, miguu hukumu yake inarudishwa kwenye uso. Kama uso ulioshwa basi na miguu ioshwe. Sasa ndio sababu wanaosha uso, wanaosha mikono, wanaosha miguu, kichwa wanapaka maji. Na kuna wengine wanasema la, osha uso, osha mikono, osha kichwa, osha miguu. Hii ya kuosha osha osha vitu hivi vinne haiko kwenye Qur'ani, kwa sababu tumepata maneno faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Ila mtu aje aseme tumetumia kauli sijui maulamaa au hadithi au hivi. Tunachozungumza ni udhu wa Qur'ani. Qur'ani haikutaja kichwa kioshwe, bali imesema wamsahu biruusikum. Asije mtu akatoa kauli yake akasema baadhi ya maulama wamesema, tutasema hiyo kauli ya maulama sio kauli ya Qur'an. Qur'ani imeweka wazi kabisa kichwa lazima kipakwe maji. Sasa ama kwenye miguu, wanaoosha miguu kama tulivyosema, wanasema wao ile wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, mnapomaliza kupaka maji vichwa vyenu basi osheni miguu yenu. Na ndio utaona baadhi ya tafsiri hata kwenye Kiswahili, mathalan tafsiri ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye katika kuijadili aya hii ameweka bracket akasema napakeni maji vichwa vyenu kwenye bracket na osheni. Hii osheni iko kwenye bracket katika mabano, na osheni miguu yenu. Ukiondoa ile bracket, ukiondoa yale mabano, ukaondoa maneno yalokuweko kwenye mabano, utapata aya inasema Kiswahili, napakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Kwa hiyo hukumu ya miguu lazima ifate kichwa. Kichwa kilipakwa maji na miguu ipakwe maji. Sasa na hata katika Kiingereza wakasema O you who believe, when you stand up for prayers, wash your faces and your hands up to the elbows and wipe your heads and your feet up to the ankle. Sasa hiyo ya kwamba maneno yaliyotumika ni mawili, wash and wipe. Kuwash ni kuosha, kuwipe ni kufuta au kupangusa au kitu mfano wa hivyo. Sasa tunapozungumza ni hukumu mbili ziko katika viungo vya udhu. Viko vinavyotakiwa kuoshwa, ndio hiyo kuosh, na viko vinavyotakiwa kuwipe, ndio hiyo kupaka au kupangusa. Sasa kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlul Bait alayhimus salam, kama tunavyosema Mtume na Ahlul Bait wake wamefata kauli ya wazi iliyokuwa dhahiri ya Qur'ani ni hiyo. Sasa baadhi ya maulama wakaja wakasema miguu inatakiwa ioshwe kwa sababu neno arjulakum lina fatha, Halina kasra. Mwenyezi Mungu hakusema wa arjulikum, kasema wamsahu biruusikum wa arjulakum. Kama angesema wa arjulikum, basi ingelikuwa miguu inatakiwa ipakwe maji na wala sio kuoshwa. Haya ni mambo ya technical. Wanafunzi wa fani za lugha ya Kiarabu wamezama katika kuyazungumza haya na ndio wakafikia kwenye mjadala kama huu. Lakini tunasema kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlul Bait, usome wa arjulakum au usome wa arjulikum kama ilivyopatikana qiraa katika ilmu alqiraat, elimu ya kutuingiza sisi katika visomo mbalimbali vya Qur'an, imepokewa visomo vya aina mbalimbali. Usome qiraa, kisomo cha kusema wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain, au wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bain, miguu ni lazima ipakwe kwa mujibu wa visomo vyote hivyo viwili. Kwa nini wakasema hii arjulakum au arjulikum mahala pake ni mahala panapoitwa katika masala ya kilugha ni mafuulun bihi. Mafuulun bihi ni kitu kilichotendewa kitendo. Kuna mtendaji, kuna kitendo, mtendaji na kilichotendewa kitendo. Kitendo ni kupaka maji, mtendaji ni wewe unayetawadha, wewe ndio mtendaji. Kinachotendewa kitendo ni miguu. Sasa katika lugha ya Kiarabu kinachotendewa kitendo mara nyingine kinaweza, mara nyingi kina fatha, ndio hiyo mafuulun bihi mansub. Iwe mansub kwa herufi iliyokuwa haraka fatha ya dhahir, au iwe ni mansub kwa kuwa yenyewe ni muqaddara, yani majururun, kama walivyozungumza maulama katika masala hayo, wametuingiza kwenye masala ya nahwu, wakasema hii wa arjulakum hii ni majururun lafdhan wa mansubu mahallan, mahala pake ni mansub, na vile vile kutamkwa kwa fatha, imetamkwa kwa fatha, lakini mahala pake panabakia pale pale kuwa ni mafuulun bihi. Sasa ikiwa ni mafuulun bihi, maana yake hukumu yake hii itakuwa ni ile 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 majururun lafdhan, majururun mahallan wa mansubun lafdhan. Afwan, majururun hapa, majururun mahala pake wa arjulakum ni mahala pake ni majurur, yani kuna hii wamsahu bi ruusikum, hiyo ba, harfu ya ba ndiyo ba iliyochukuliwa kule wamsahu bi ruusikum, pakeni maji vichwa vyenu. Vichwa ni mahala pake ni mafuulun bihi, na ikiwa ni mafuulun bihi ilitakiwa iwe ni mansub kwa fatha, inayotamkwa fatha, yani ilitakiwa iwe kwa dhahiri yetu, kwa sisi ambao tunaozungumza kuitazama hii aya, tungelisoma faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu ruusakum. Sasa wamsahu ruusakum, tungesema hii ruus mahala pake wazi ni mafuulun bihi kwa sababu inafata, lakini kwa kuwepo herufi ya jari bi, wamsahu bi ruusikum, imekuwa kichwa ni mafuulun bihi majururun lafdhan, lakini ni mansubu mahallan. Sasa ikiwa hivyo ndivyo maulamaa wanavyozungumza katika lugha ya Kiarabu, kwa hiyo wa arjulakum itakuwa imefata ile ile hukumu ambayo ni ya mansubu mahallan, hapa imekuwa imedhihirika ile fatha. Ama ukiweka kasra ndio unaipata hapo kama ilivyokuwa wamsahu biruusikum wa arjulikum ila alka'bain. Hata ukiisoma kwa kasra, hukumu ya miguu itakuwa ni ya kupakwa maji. Sasa wacha tuweke wepesi, na katika darasa hizi tunajaribu kuzungumza katika lugha nyepesi ili watu wa kawaida wapate kuyafahamu. Tunachosema hapa ni hiki: kuna ikhtilafu kati ya maulama, kati ya wafuasi wa dini ya Kiislamu, kati ya Waislamu waumini wa kike na wa kiume juu ya hukumu ya miguu katika udhu. Wakati tunapotawadha inatakiwa ioshwe au ipakwe. Khulaswa ya maneno, ufupisho wa maneno ni kwamba miguu kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlul Bait wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume mwenyewe na kutoka katika Qur'ani tukufu, wanasema miguu ipakwe maji.
Sasa namna gani unatawadha kwa mujibu wa madhehebu ya Ahlul Bait alayhimus salam? Osha uso wako. Tena ukiuosha uanze kuosha kutokea juu kwenda chini. Upana wake ni kidole gumba na kidole cha kati. Kwa hiyo unachukua maji unayamimina kwenye uso, unaosha namna hiyo. Upana kidole gumba na kidole cha kati, huo ndo upana wa uso. Ukizidisha kidogo ni vizuri. Kwa hiyo anza kwenye maoteo ya nywele mpaka katika kidevu, huo ndo urefu wa uso. Upana ni kutoka katika kidole gumba na kidole cha kati, uvipanue sawasawa vidole hivyo viwili, ili kinachoingia katika uso, huo ndo uso wa kutawadha, unatakiwa uoshwe huo namna hiyo. Uweke, utie maji, unyunyize maji, uso wote uoshe sawasawa. Kisha mkono wa kulia unachukua maji kwa mkono wa kushoto, uyamimine kutoka kwenye kiwiko cha mkono hapo kwenye fundo hilo juu kidogo, uyamimine maji mpaka chini, kulia, kushoto, katikati, kwenye vidole, mahala pote uhakikishe maji yametosha, yameenea. Kisha uchukue maji kwa mkono wa kushoto uyamimine tena katika mkono wa kushoto kuanzia juu kidogo ya fundo hilo, uyamimine yote yaende katika mkono wako na uoshe sawasawa, uhakikishe maji yameenea sehemu zote mpaka katikati ya vidole kote, uhakikishe maji yameenea. Kisha kwa mabaki ya maji yaliyokuweko mkononi ndiyo upake juu ya utosi wako mpaka kwenye maoteo ya nywele yanapoishia. Upake kuanzia nyuma kuja mbele, mara moja inatosha. Upake kwa vidole vinne au upake kwa mkono mzima au upake kwa vidole vitatu. Ndio hiyo wamsahu biruusikum. Na ama miguu inatakiwa ipakwe kwa yale yale maji yaliyobakia au unyevunyevu wa maji uliobakia katika mkono wako wa kulia na kushoto. Mkono wa kulia upake maji sehemu ya juu ya mguu wako, sehemu ya juu, kama mguu ndio huu, upake kuanzia kwenye vidole kurudi kwenye fundo. Mkono wa kulia upake mguu wa kulia na mkono wa kushoto upake mguu wa kushoto. Huo ndio udhu wa Qur'ani. Ahlul Bait alayhimussalam walotaja kwamba udhu ni aina mbili ya kuosha na aina mbili ya kupaka. Udhu ni aina mbili ya kuosha viungo vya aina mbili, vinaoshwa viungo vya aina mbili na vinapakwa maji viungo vya aina mbili. Udhu wa Qur'ani na Ahlul Bait alayhimussalam ni kuosha uso na kuosha mikono miwili na kupaka maji kichwa na kupaka maji miguu miwili. Huu ndio udhu kwa mujibu wa Qur'ani na Ahlul Bait alayhimussalam kama tulivyopokea kutoka kwao. Sasa baada ya kusema hayo, hapa kuna nguzo za udhu zinazotakiwa zizingatiwe. Ya kwanza kabisa, nguzo ya udhu ni nia. Utie nia kwamba mimi ninakwenda kutawadha. Maana yake nini? Ukiwa unatawadha uwe una nia ya kutawadha, sio ufanye kuosha tu hivyo viungo vya udhu na kupaka bila kunuia. Udhu wako utakuwa haujatimia. Kwa hiyo nia ni kitu muhimu. Pili, uoshe uso. Tatu, uoshe mikono miwili. Uanze kuosha mkono wa kulia halafu uende kuosha mkono wa kushoto. Nne, upake maji kichwa. Tano, upake maji mguu wa kulia na kisha upake maji mguu wa kushoto. Sita, ufate utaratibu kama ulivyoelezwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu amesema, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn, osheni nyuso zenu na mikono yenu, pakeni maji vichwa vyenu na miguu yenu. Ufate huo utaratibu ambao ulioelezwa katika Qur'an. Usianze miguu ukaenda kwenye mkono alafu kaja uso alafu ukamalizia kichwa, utakuwa umevunja nguzo. Halafu nguzo ya saba ni kufuatanisha. Kufuatanisha kitendo kimoja baada ya kingine bila kuchelewa hapo katikati. Yaani baada ya kuosha uso, basi kinachofuatia ni kuosha mkono wa kulia. Usichukue muda mrefu sana ukasubiri, unazungumza na simu, unafanya mambo mengine, halafu uende kwenye kuosha mkono wa kushoto.
alafu uende nje urudi uje upake maji kichwa. Ufatanishe viungo hivyo vya udhu vilivyotajwa katika Qur'ani bila ya kuchelewa, na hiyo ndio inaitwa al-muwalat. Sasa hizi nguzo saba ni lazima zizingatiwe. Alafu kuna masala mengine ambayo ni ya lazima kuzingatia. Maji unayoyatawadhia au maji unayotumia katika kutawadha yawe ni tahir, yasiwe yana najis. Tumezungumza darsa la najis, yasiwe yameingiliwa na najis. Maji unayoyatawadhia yasiwe mudhaf, yawe ni maji yalokuwa bado katika asli ya maji, maji ya mfereji, maji ya visima, maji ya mito, maji ya bahari. Haya ni maji unaweza ukatawadhia, yasiwe ni maji mudhaf, yani mathalan ukatawadha na kwa maji yalotiwa mauwaridi, rose water, yale maul ward hayafai kutawadhia kwa sababu sio hayako katika asili ya maji. Vile vile haya maji yawe mubah afwan, mubah, yawe ni halali kuyatumia. Usiende ukapora maji alafu ukaja ukatawadhia, udhu wako utakuwa au kusahau. Mtu ameiba maji akaja akakwambia, bwana, haya maji nimeiba, wewe unataka kuswali, tawadha na maji haya, itakuwa udhu wako umeharibika. Sasa haya ni baadhi ya mambo ya kuzingatia, na ikiwa udhu umekamilika kwa haya tuliyoeleza, basi huu udhu ndio utakaokupa wewe kinga, na ndio huo Mtume sallallahu alayhi wa sallam alosema alwudhuu silahul mu'min, udhu ni silaha ya mtu mu'min. Tunahitimisha darsa letu la leo kwa kusema kwamba leo tumejifunza habari ya kutawadha au udhu, tukatazama maneno haya katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiarabu, tukatazama asli ya udhu kwamba inatokana katika Qur'ani, hal kadhalika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile tukazungumza faida zinazopatikana baada ya mtu kutawadha sawasawa. Tukazungumza na namna ya kutawadha kama ilivyoelezwa katika Qur'ani katika sura ya 5, sura Al-Maida aya ya 6. Vile vile tumezungumza ikhtilafu zilizokuweko baina ya Waislamu, kati ya Waislamu mu'minina na mu'minat juu ya namna ya kutawadha, na tukaeleza udhu wa Ahlul Bait alayhimus salam, na tukamalizia kwa kuzungumza nguzo za udhu na mambo ambayo yanayofaa kuyazingatia ya lazima katika kutawadha. Mpaka hapo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie inshallah tuwe minal mutatahhirin, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min ibadihi salihin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azitwahirishe nyoyo zetu, miili yetu, ili tupate kudumu katika unadhifu wa mwili na hali kadhalika na roho. Mpaka tutakapokutana tena katika darsa lijalo, namuomba Mwenyezi Mungu awaweke katika amani na salama, na atujalie sote tuwe katika amani na salama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.